Familia moja katika kijiji cha Kamunye, eneo la Kirinyaga Mashariki, inasononeka baada ya mwanao wa umri wa miezi 10 kugunduliwa kuwa na ugonjwa wa ini. Familia hiyo inahitaji shilingi milioni 8 kuwezesha mtoto huyo kupachikwa ini nchini India, na muda huenda unayoyoma, kwani mtoto huyo anapaswa kufanyiwa upasuaji huo kabla ya kufikisha umri wa mwaka mmoja.
Caroline Waruguru ni mwingi wa machungu akiwa mamake mtoto. Mwanawe wa pekee Elyna Watere aliye na umri wa miezi 10 amegunduliwa kuwa na ugonjwa wa ini usio wa kawaida na sasa anahitaji kupachikwa ini.
We were leaving the hospital, we noticed some yellow in the eyes, which was of great concern. We consulted the doctors, and they said that we should sunbathe the baby. But upon visiting regular clinics, it was noted that the yellow is still in the eyes. And with that, we are referred to a pediatrician in Nyeri, who directed us to do some tests, some liver function test, and also an ultrasound to check the functioning of the liver.
Mwanzoni familia hiyo haikuchukulia ugonjwa huo kama tatizo kubwa, lakini baada ya uchunguzi wa kimatibabu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, ukweli ulibainika kuwa maisha ya mtoto wao yamo hatarini na atanusurika tu ikiwa atafanyiwa upasuaji ambao hauwezi kutekelezwa humu nchini.
We moved to Kijabe, where they said now it's time to start planning for the liver transplant. And since the procedure is not available in Kenya, we are referred to Kenyatta, and now the Kenyatta National Hospital, which will refer us to India for that treatment.
Utaratibu wa matibabu hayo utalazimu mmoja wa wazazi wake kutoa sehemu ya ini ambayo itapachikwa mwilini mwa mtoto huyo. Babake mtoto huyo Evans Njoroge amesema yeye na mkewe wanafanyiwa uchunguzi wa kimatibabu kubaini ni nani kati yao anaweza kutoa kipande cha ini ambacho kitapachikwa mwilini mwa Elyna ambaye huenda asisherehekee mwaka wake wa pili wa kuzaliwa ikiwa upasuaji huo utacheleweshwa. Familia hiyo sasa imetoa wito kwa wahisani kusaidia kuokoa maisha ya binti yao.
The transplant needs to be made or needs to be performed as the girl turns 1 year. So that means by January, we should have undergone the process. So it's a matter of urgency, and we are appealing to the well-wishers and people of goodwill to come in and support us in this great cause to save our baby, Elyna. The estimate of the cost is going to be about around 8 million.
Michango inaweza kuwasilishwa kupitia nambari ya M-Pesa 8018565, akaunti ya Elyna Watere. Caroline Kamau nikiripotia Darubini ya Channel 1.